Choko mwanafunzi chokora.
Umemaliza? Naweza kasema nimemaliza, maana ulikuwa ni ushauri tu. Barikiwe. Unaenda darasani? Naenda darasani ndio. Kaniitie shoga yangu, mimi namuita. Naona unataka kumhusisha na rafiki yako ujinga. Unataka nikuhusishe wewe au?
Jiwe, poa unanipa mtihani. Na wakati mimi nishasema kabisa, kwa sasa hivi mimi sihitaji mahusiano yoyote na mtu hapa kijijini. Kwa sababu yani kama inatokea napata mtu basi anioe, sio mchumba. Sasa jambo naloniambia wewe naona kabisa kwangu linakuwa gumu. Mimi nina malengo yangu. Sitaki kabisa maisha ya uchumba. Yaani kama inatokea mtu anioe kabisa, kwa sababu sitaki anikute kama aliyomkuta dada yangu. Kaisha tu kuzalishwa watoto wawili. Sasa hivi yupo tu anahangaika. Kwa hiyo yani inakuwa ngumu sana kwangu.
Latifa, maneno yako yananifanya nakumbuka nyumbani. Wanasemaga hakunaga ugali mgumu juu ya maziwa. Ulichokisema wewe ni kitu ambacho kipo sahihi kabisa, lakini nataka nikuhakikishie kitu kimoja.
Tena wewe kati ya mabadi wewe badikila. Wewe sio kunisnitch mimi wa kunifanyia vitendo hivi mimi. Mimi unajua mimi na wewe ni wapenzi, marafiki. Alafu ndugu yangu wewe unaenda pale unanisemea kwa yule demu kwamba mimi sijui namna gani vipi. Wewe unataka wale kaka zake mimi wanibaki. Eh? Wale kaka zake wenyewe unaona sura zao zile kama kina Osama bin Laden. Sijui au kina Saddam Hussein. Alafu wewe unaenda unasema ukweli, ah yule White ndo anamfuatilia. Mimi nimeenda kitongoji B hapo. Nimekutana na mshikaji mmoja anamuita Sharaboy. Yule ana ndevu ndevu mpaka humu pembeni kama Osama, ananiambia mimi sijui mimi nimfuatilie yule mtoto alafu huyu mwanafunzi
Mtu ninayekutafutia mimi ni mtu ambaye anajielewa, ni mtu ambaye anajitambua, ni mtu ambaye anapambana na ni mtu ambaye anajali. Toka huko kwao kusini huko alivyokuja huko, nadhani wewe mwenyewe uliona. Mtu mwenyewe si nimekuambia ni Kamevunda. Ni mtu kwanza ajihusishi na wasichana wasichana, sio malaya, sio limbukeni wa wanawake. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona uchumba unaousemea wewe ni sawa, lakini ukitaka kuingia kwenye ndoa inatakiwa mwanze kwanza kwenye uchumba ili umjue mtu kiundani, sio kurupuka tu amekuoa. Je, ukiolewa na jambazi? Kwa hiyo uchumba mimi nitamani ukubali tu saizi mwanzishe uchumba. Kidogo kidogo, si unajua ndo bandu bandu nini, kidogo kidogo ile ndo inamaliza gogo. Kwa hiyo hivyo basi mimi sioni kama kuna shida. Wewe kubali, yani hata ushenga nitasimama mimi mwenyewe. Nitafanya kila kitu. Kama ni posa tutaleta nyumbani. Ukizingatia wewe saizi Latifa hausomi, upo tu nyumbani umekaa. Sasa unasubiri nini nyumbani? Unataka tu unakula ugali nyumbani. Anza maisha yako, jitegemee, umeshakuwa. Wewe na Kamevunda ninavyowatazama, hata nyota zenu zinafanana. Hata kama nikisema sasa leo mmeoana, mkaanzisha maisha yenu, ukaenda pale nyumbani kwake mkakaa wote, nyie mtatoboa kimaisha. Kwa sababu nikikutazama wewe ni mtu ambaye una future, yani una ndoto za kufanya vitu vikubwa. Yani kwa muda uliomaliza masomo mpaka sasa hizi upo nyumbani, basi ni mtu ambaye una malengo makubwa na una plan. Unaweza ukamshawishi, unaweza ukamshauri na mkajenga familia.
unanisnitch. Yaani unajua mimi kichwa changu kimefuse, nimechanganyikiwa, nimepagawa. Mpaka nimeruzi hapa sielewi. Hapa ninavyoona nimepagawa. Yaani hapa ninavyokuona natamani hata nikubake kwa sababu wewe sio nani taarifa hizi. Wewe sio kuwapelekea taarifa hizi ndugu yangu.
Kwa mwanangu naambia mimi unibaki familia yako. Unacholifanyia sio poa. Sema mna noma, lifuatilie kwa makini hili swala, utakuja kunielekeza. Ila mimi unanizingizia.
Basi poa, mimi ngoja nikana nini nikachemshe miogo hapo nile kwanza. Njaa hapa ni ishanivuruga, na mwenyewe ushanivuruga.
Hapo si nyumbani kwako mbona niacha mwanangu? Ah, katingwa huyu, mimi ngoja niende.
Au naongopa?
Je, mimi nimekuelewa. Ila tu naomba unipe muda, maana hilo jambo sio la kukurupuka. Inabidi nikakae nifikirie mara mbili mbili, nitulize sana akili.
Ko nitakujibu.
Latifa, muda wa nini? Au basi sawa. Kweli hili jambo ni zito na nimekukurupusha. Lakini mimi nilikuwa sioni hata haja ya kuchelewa sana au fikirie sana, si chukue hata wiki. Wewe saizi hapo cha kufanya mimi hata jioni nilitamani niwakutanishe. Mzungumze. Kwa sababu unajua mahusiano Tifa ni ya watu wawili. Kwa hiyo mimi nikizungumza sana naweza nikazungumza uongo. Kwa lakini mkikutana nyinyi na mkafanya haraka. Alafu kingine unajua kwa mfano unapompenda mtu ukamjibu haraka haraka mkatengeneza maisha na yakaenda, lakini so ukampenda mtu ukaanza kumzungusha zungusha ukachelewa, kuna vitu unavichelewesha. Kwa mimi nilikuwa naona ujitahidi tu kufikiria kwa haraka haraka, ili na mimi nikipeleka majibu kwa ndugu yangu huyu Kamevunda nikampe undambu ambao na yeye achangamke, kama ni hela sasa tafute haraka tulete nyumbani.
Sawa, nimekuelewa.
Basi sawa, mimi naomba nikuache.
Sawa, karibu.
Haya. Asante kwa kunielewa.
Ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura.
Sara shogangu. Mimi kuna jambo linaniumiza kichwa. Leo sitaki kulala nyumbani. Nataka niende kwa Kamevunda. Si unajua nilivyomiss. Sasa hapa najaribu kuchekecha akili yangu sipati majibu. Sasa sijui unanisaidiaje?
Mimi nina wazo.
Wazo gani? Hapo umenena.
Unajua tena sikuangushi tena.
Anakuelewa wewe tena.
Mbona msemi kitu?
Mwambie tu.
Samahani kaka. Leo tulikuwa tunataka kwenda kujisomea nyumbani, ndio maana nikamwa nimwambie naye twende tusaidizane kujisomea, ndio maana nikamwambia tuje tukuombe ruhusa mara moja.
Kwa swala ndo hilo tu, afu mnakuwa na vigugumizi. Kama ni swala la kujisomea, hilo ni swala zuri. Mimi ndo nalotaka hilo. Mjisomee, mpambane kwenye masomo yenu. Kwa sioni kama kuna shida.
Sawa kaka, kuna notes kule tunaenda kuandika andika ndo maana.
Haina shida wala haina tabu kabisa, lakini kikubwa tu ni kujituma kwenye kusoma. Msipende usingizi, msipende kulalalala. Mjisomee, mfanye kile ambacho kinahitajika. Mimi mwenyewe napenda msome. Nadhani mnajua kila siku nawasihi. Mnapokuwa hamsomi mnanichanganya kweli yani. Yaani mnanifanya nijione kama kiungo cha mboga. Mnanichanganya changanya. Lakini kama mnajisomea ndo furaha yangu pia. Neema, jitume.
Kaka.
Sawa?
Sawa kaka, usijali.
Sawa, mimi nimewakubalia.
Haya.
Basi ukiona akichelewa, maana ujue atakuwa amelala nyumbani.
Kwa hiyo chakula leo nisikupime.
Ah, nakula kwao.
Na kingine, ukiona unasinzia, ngoja leo niwape mbinu. Ukiona unasinzia, chukua maji weka kwenye beseni. Loweka miguu ile, tia kwenye ile beseni. Hautopata usingizi tena, utajisomea mpaka unahakikisha matilio yanaingia kichwani. Umenielewa?
Kaka.
Ndio, usicheke.
Sawa kaka, haina shida.
Usicheke. Usicheke. Ndio hivyo. Ndio mbinu nazo hapa, mbinu za kivita hizo. Mtafaulu vizuri kwenye masomo yenu. Nei.
Kaka.
Pambana, rafiki yako anaonekana rafiki mzuri. Ni rafiki mzuri sana.
Sawa kaka, tuende kwanza nyumbani mara moja kujisomea. Si unajua tena sisi wanafunzi.
Sawa, mimi nimewaruhusu mnaweza mkaenda.
Haya kaka.
Mdogo wangu kama ananifurahisha sasa. Anafanya kile ambacho nakihitaji mimi.
Ndege wafananao siku zote ndo waruka pamoja, wanafanana. Unajua, ukiwa na rafiki ambaye anakupeleka kwenye njia iliyokuwa salama, basi ndo rafiki wa kumshika. Inaonekana huyo binti anapenda masomo. Anapokuwa karibu na mdogo wangu, mdogo wangu nahisi atabadilika, atapenda pia masomo. Asante Mungu.
Ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura.
Sasa shoga yangu, wewe familia yangu, si ndio? Umeona huyu hapa. Huyu ndio shemu kama shemu. Familia. Baba la baba. Nikitoka shule nikitoroka nikamwambia wewe zingatia mali zangu, mimi nachomoka uje na kuja hapa. Ndio maana nilipotoka shule nikakwambia ukimaliza tu shughuli zako pitia pale sehemu fulani. Kwa ndo niko hapa. Ila sasa mdomo wako unakujua. Funga zipo. Sio naenda kusikia sijui kwa Juma, sijui kwa Hasani, kwa Bakari, kwa Zai na kuamini shoga yangu.
Unajua tena mimi sina pambamba. Sana nashukuru kwa kujua shemeji yangu. Maana nilikuwa naona tu rafiki yangu ananitoroka, mara anaenda huku, mara sijui nini. Lakini tulikuwa najua kama anakuja hapa. Ni kama surprise kwangu.
Shemeji, karibu sana. Wewe hapa jisikie huko nyumbani, kwa hiyo mwenzako kuna chakula ndani, mimi naenda kijiweni kuwabebea soda, alafu nawaletea mule chakula, sawa?
Sawa shemeji.
Hapa ndo mboi Tabata. Karibu. Nakuja basi.
Chapu na wewe.
Msikae nje hapo, ingeni ndani humo mkale.
Ah, sio unaweza kutuweka.
Yaani shemeji, vumilia, sioni mazingira haya. Nataka nishushe sauzi hapa.
Umepata nafasi usome, wamekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura, unachomwa na jua, wenzako wanakesha kukuripia ada, we masiara. Umegeuza mbinu ya msingi ni mapito, kutwa upo kwenye mageto, unakosa nini wewe? Wazazi wanakupigania, hali ngumu ile wamonyeshania, akutwa mtaani unazurura wewe, kwani unakosa nini wewe? Umepata nafasi usome, wamekosa nafasi ili usome, ili usaidie familia, ukatokea msaada kwa Mama Samia. Elimu msingi wa maisha, si unajua, kutwa unakesha kuzurura, unachomwa na jua, wenzako wanakesha kukuripia ada, we masiara. Umegeuza mbinu ya msingi ni mapito, kutwa upo kwenye mageto, unakosa nini?